Sungepata shida nyingi. Kwa hivyo wale Wakristo ambao wako hapa, nataka nimuombe muendelee kuombea Raila Amolo Odinga, Mungu amupe maisha mrefu ndio aweze kufanya kazi ya wananchi vile inatakikana. Tuko pamoja? Tuko pamoja kabisa. Basi sisi tulikuja na yeye, vile mmeambiwa, tumekuwa kwa matanga kule jana kule Bondo, tena tuko hapa. Tukitoka hapa tunaenda Luanda. Wale vijana ambayo waliuawa na polisi, mmeambiwa na minority leader, wale watu ambao wameuawa na polisi ni zaidi ya watu 71. Watu 71 wananchi ambao wameuawa, ambao hawakuwa na hatia yoyote, wananchi watukufu wa Kenya. Na ule anajiita rais wa Kenya anasema, anaambia polisi, "Thank you very much for doing a good job." Umeona mtu ambaye yeye anajiita kiongozi na watu wake wameuawa na wale wamewaua, anasema, "You have done a good job." Have you done that? Have you heard that? Na pia ule IG Koome anasema ati hao si maiti wale wameuawa, sisi tumeenda kuchukua maiti katika moja ndio tulete hapa. Na sisi mnajua vile tunaheshimu maiti, sisi hatuwezi kuuza maiti kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo wabunge wale wako hapa, na nimeona wabunge wako hapa chap chap kama Mama Abuyo Rose, eh? Uende bungeni upeleke mswada, tunataka huyo Koome aende nyumba. Nani anaunga mkono Koome aende nyumbani? Sawa sawa, kwa sababu hatuwezi kuwa na mtu ambaye anaongea maneno kama hayo na watu wengine wanapata shida. Talks or no talks, sisi tutaendelea kufuata Raila Amolo Odinga ili haki ipatikane katika nchi yetu. Mungu awabariki na asanteni sana.
Asante sana Governor, tena mwenyekiti wa Azimio. Nilikosea itifaki kidogo, niruhusu nialike Secretary General wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Jeremiah Kioni.
Wacha nijaribu. Eko huru. Happy Sabbath. Happy day. Nashukuru, najua muda umeoma, nitasema kwa kifupi, na ninatambua kuwa mbele yake Baba Raila Amolo Odinga na kanisa na viongozi wote wa bunge ambao tumekuwa na wao na wabunge ambao na waheshimu. Namuona mwenyeji hapa Jared Okero kule bungeni akisimama ongee Kisungu, ilikuwa sisi sote tunasikiza Kisungu kabla ya kusikiza yale alikuwa anasema, kwa sababu yeye ni kweli na tunamheshimu. We also like, we admire him and I always admired what he stood for. Na akili yake iko timamu, pahali anasema anaenda, anaenda pale. Na we are happy to see what he has done and also the support that he has given to the church. Wekeni yeye kura na wakati yake ikifika. Lakini niseme hivi, Mheshimiwa Oparanya amesema ya kwamba hangekuwa hapa kama sio baba. Na niseme wengi sana, hata mimi singekuwa hapa kama si baba. Nimekuja kwa sababu ya baba. Juzi wakati ya maandamano, niruhusu baba, najua ataniruhusu niseme hii kidogo. Wakati wa maandamano, siku moja huko nje wamechacha, nje ya mlango bunduki, ukisikia kule ni tubutubu, kila kona ilikuwa inalia. Tukakaa tukasema, baba, hatutaki uumie, tafadhali leo tulia tu, wacha tusikie hii watu wanasema nini huko nje. Na yeye mwenyewe akasema hapana, kama amesema twende, twende.
And throughout that period of maandamano, he has led us from the front. He has led us from the front. Bunduki ikipiga, inapiga gari yake, sisi tukiwa nyuma. Na kama kuna kitu nimesoma, kama wewe ni kiongozi kweli, lazima uongoze kuwa mbele. Na nataka kuwauliza wakaaji kwa heshima, you ask me, ile nimeona kwa baba, si kura inapeleka yeye kwa hayo mauaji, si kura, si kiti inamsukuma ati aende aweke kifua yake pale mbele ipigwe bunduki. Ni mapenzi ya Wakenya. It is being that voice of the voiceless. Being that voice of the voiceless. Na kanisa, na nashukuru kwa neno. Kanisa, the voice of the voiceless must always be there. Na ungana na minority leader Opiyo Wandayi, amepotea? Yuko hapa. Sijui ameambiwa akae ama asimame, lakini nimesikia Opiyo kaa. Ile amesema ni kweli, yale mazungumzo ambayo yako kule Bomas, tunataka kila mtu kwa sababu ni ya Wakenya. Lakini it's also good to come there with honesty. If the church cannot condemn the killing of Kenyans by police, 72 counting, then we start getting very worried about the church. I personally feel scared. Kama kweli wewe ni Mkristo, unasimama na unahubiri na you cannot condemn the killing of young people by the police. You will think that they are killing young people today. Lakini kumbuka, pale mbeleni waliwaua, siku hiyo walikuwa wamelenga Wakikuyu. Raundi hii wamelenga Wajaluo. Profiling. History repeating itself. Watu walifikiria ni waraia, wakagonga Muge na gari kwa barabara. Wale ambao wamezaliwa juzi. Bishop Muge was murdered coming from a function to fight for the voiceless. Akagongwa na lori akauawa, na alikuwa ameambiwa wewe ukienda kwa hiyo mkutano hautarudi, na ni kweli hakurudi, aligongwa kwa barabara hapa. Reverend Njoya mpaka wa leo ukimwangalia alipigwa akafujafujwa akiwalilia wanyonge, the voice of the voiceless. Why Ruto and his evil regime is rejoicing is because the church is in bed with them. If the church was to do what is expected of them by the Bible, we will not be here where we are. Si ya jama haki ya Mungu. Mkubali tu muondoke nyinyi watu wa kanisa. Muende muone hili mili ya hawa vijana vile wamepigwa bunduki. Kwa nini mnaongea mkiwa kule hamuelewi? Endeni tu muone ama mtembelee zile mafamilia. Bunduki kichwa. Ile ingine na hakuna amepigwa, ni kupigwa hapa pahali roho iko ukufe. Unamalizwa uzazi. These are trained people to kill. We have a killer team in this country. And wake up at Mount Kenya, wake up, they are coming for you. It's just a matter of time. It is just a matter of time. Nilisema kule na mpokee salamu za Uhuru Muigai Kenyatta. Na niko hapa kwa sababu yeye amenikubalia niwe hapa na baba. Wakati ule mwingine alipoenda kwa baba na timu yake, and I really respect these members of parliament. Hawa wote. These are national leaders you are seeing here. Akina Rosa, Aduma, Nyikal, Uruch, Were. Wapi mwingine? Gogo, Opiyo, and Wanga. Wanga was an icon in that bunge. It is because of how they stood that the country held together for the last 5 years.
Leo mimi nataka kusema tu ya kwamba nimekuja pia kusema pole kwa familia ambazo zimepata haya maafa. Tulitumwa na baba kule Meru, tukafanye tukakuwe na watu, kwa sababu watu pia kule walikuwa wanaandamana, tukapigwa na risasi. Lakini tofauti ya kule na hapa, kule walipokuwa wanatupiga na risasi wanaelekeza risasi juu, wakikuja kwa rural wanaelekeza kwa watu. Kwa sababu gani? Wanataka ionekane ya kwamba maandamano imeongozwa na Raila na Wajaluo. Chidwe jaa iko kila kona ya Kenya hii. Watoto hawaendi shule kila kona ya Kenya hii. Na wale wabunge, hata ukiona vile tumefahamiwa Jubilee, nimebaki peke yangu, wengine walienda wameongozwa na Kanini kwa tubo. Tutasimama na baba because he is standing for what is right for this country. And Mwenyezi Mungu is with him. I finish by saying this. Soma Hosea 8. Hosea 8. Mstari ya 4. Inasema ya kwamba sio viongozi wote wametoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wale wamekuja kuwa viongozi kati yetu kwa sababu sisi wenyewe tuliomba na tukusikia Mwenyezi Mungu. Mmoja ni William Samoei Ruto. Ukiona tukibeba sufuria si kwa ujinga, ni kwa sababu tunajua kuna shida Kenya hii. And if you see the way things are being done, we are headed the wrong direction. Come, let us join the leader of the voice of the voiceless, Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Haya, makofi kwa Mheshimiwa Kioni. We are now coming to the end. And in the absence of Professor Anyang' Nyong'o, let me invite Nyawang'aya to come back again and welcome Baba officially to the podium. Thank you very much. And God bless you.
Erokamano Minority Leader, kwani waduto wachung' malo, kwaya telnwa uru e wer mawero ni wuoth pod odong' marom nade. Wuoth pod odong' warito duo warwako His Excellency Raila Amolo Odinga. Chiegni rumo, piny biro mana ru. Ikoro. Wapamuru kwarwako Agwambo wuon Alego.
Haya. Haya. Erokamano. Jothurwa umor. Aneno kawuono utieko chokruok. Utieko kiche. Umor. Uil. Uchiek. Erokamano. Kare. Hello. An nyocha Jared ema oluonga. Ni nitie chokruok maduong' madhi timore kora kucha. En kiche. To gidhi bet kanyo koro juma achiel, koro chieng' Sabato ema koro gilori. To mano ema adwa ni mondo ibiye. Nikech nitie kanisa ma wagero maduong' madwa ni mondo ibi idhi iyaw. Emomiyo abiro. Miyo abiro. Miluongo ni Jared ni en nyathi mosiepna. En nyathi marikni. Ing'e nitie ng'ama rikni gi ng'ama rikni. Jared rikni ahinya. Asewuotho kode kuonde mang'eny. Ma asedhi kode Amerka kuonde mang'eny. Nyaka Ulaya asedhi kode kuonde mang'eny ahinya katimo lecture. Adhi kode Oxford University, adhi kode Cambridge University, adhi kode cho nyaka Duke University, America, ka an kode.
Koro machalo kaka ja ndaina. Jating' ndai mara. Wuotho kucha. Omiyo nyako ni abiro be mondo ayud thuolo aromo gi jo Nyando. Mondo amosgi. Ok kamano. Erokamano kendo, erokamano Nyasaye okonyi. Koro kawuono kech waloro ka. Adwaro ni mondo awach ni Isaya 1 verse 17 wacho kama gi dho ngere. Learn to do good, seek justice, correct oppression, bring justice to the fatherless, and please the widow's cause. Winjo kamano? Ni mondo i learn to do good. Learn to do good, ni tim maber. Ae tim giluongo ni justice. Ae correct oppression. Mano e tich ma kanisa onego ne. Ni mondo itim justice kamoro amora mantie. Ni gini ober. Kober to okonyo ng'ano. To hinyo ng'ano. Mae ka piny nyalo dongo mabed maber. Ni ok ing'i mana mari iwuon ni adwaro ang'o in iwuon. Ing'i ni to ng'ane to dwaro ang'o. Ng'ane to dwaro ang'o. Nikech nyalo bedo ni in iwinjo maber to ng'at manie diri ni to hinyre. Tikia. To mae ma kanisa osebedo ka puonjo jopiny kinde duto te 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 te. Ni kik ing'i mana mari ma odi kende. Koro emomiyo an amor ahinya ka achopo kaka kawuono romo gi Jokristo. Kendo awinjo weche mang'eny mosewach ka ni jokanisa. Osewach weche mang'eny ni jokanisa, to en ni wachokre kawuono ka koloro chokruok maru ni eri sama Kenya nitie ywak mang'eny ahinya. Nitie lit mang'eny ma jo Kenya osewinjo. Emomiyo ka wan kae, ok onego ni wacho mana ni wacho siasa. Dine aher ni mondo abi ka awachna kod weche mag dongruok mar kanisa. Mama oloso kama tek ahinya. Mama ni en mama masebedo kode kinde mang'eny, wiye ler ahinya. Onyisi wuoth ma kaka giwuotho e kanisa ka. Kaka jaduong' noa kucha kokelo Adwen ka. Chon Adwen nong'e ni ne mana ni loka cha kende. Nagwen nodhi odonjo Gendia. Aeto odhi odonjo Kamagambo. To gi Kisii kocha. Koro loka koni ne nitie Kopere, to mang'eny ne en jokoporo. To kamano. Jo AIC ne chon ni Ahera. To iluongo ni AIM. Kamano. To koro kane ka koro bang'e jo Kadwen no odhi cho Maliera. Gem kende mane nitie loka miluongo ni Central Nyanza. To tinde Adwen obiro ka. Mama opimo kaka jaduong' nobiro kode ka, ma gichako kaka gilemo mokwongo, tie yath, gigero od lum. Cha father cha obiro mong'iyo ni od lum ok ber ahinya, okonyogi ma gikelo mabati, ma odhi kamano kamano. Mano e development. Koro sani koro Jared ogolou kacha, moteru koro machielo kabisa. Golo ka kanisa machalo mana ginene, chalo mana St. Peters ma Roma. Ber ahinya. Ber koso rach? Ok ber? Amiyo an amor ahinya mar biro riwora kodu kawuono ka mondo wayawnu kanisa mondo odhi nyime. Abiro biro chieng' machielo mondo alem kodu. Kata kamano, kama wachokre ni jo Kenya koro ywak. Gik motimore e Kenya ka ok gin gik mane ji paro ni nyalo timore e Kenya ka bang' katiba manyien mane wakelo. Ne wageno ni gigi gin gik mane oseiki gi kanisa machon cha. To buogo ji. Kineno ka ng'ato wacho notimore maber, polisi otimo maber. Adwaro mondo yiena mondo awachi gi dhok ma jomoko dwa winjo. Oyie kamano? Yes. I've said that Kenyans have been through a struggle, a long, a lengthy struggle to improve Conditions of living in our country. We had fallen so low into a dictatorship. Kenyans were being arrested and detained without trial for a long time. Kenyans were being clobbered by police, being arrested, blindfolded, taken up to Nyayo House, dropped from the 23rd floor onto the streets to their death, and then they would say that you committed suicide. People could never dream of carrying out any kind of demonstrations. It was outlawed, the demonstrations. But we demonstrated, and eventually, after very heavy price paid by the people of Kenya, we got a new constitution. That new constitution has been billed as one of the best constitutions in the world in terms of human rights provisions section of that constitution. The constitution that guarantees you the right to do what you want to do, the right to picket, the right to petition, the right to demonstrate. It's all enshrined in the constitution. If there is something that you don't like, you have a right to demonstrate. People are demonstrating all over the world. They're demonstrating in France. They're demonstrating in Israel. They're demonstrating in Australia. They've been demonstrating in Senegal. Yet in Kenya, somebody purposed to criminalize demonstrations. That is, demonstrators are going to destroy properties of other Kenyans. Demonstrations are going to destroy properties of other Kenyans. You ask yourself, what properties do you destroy in Nyalenda? What properties do you destroy in Kibera? What properties are you destroying in Mathare? Which property are you destroying in Sondu? Which property are you destroying in Migori? These are basically excuses to kill Kenyans in cold blood. And he must say no. Somebody goes and then prides himself, praises the policeman when he's talking in another part of the country, spewing political propaganda. That, oh, nitawakalia ngumu, nitawakalia ngumu. Ye, hawajaniona, wataniona, nitawakanyaga, tumewakanyaga. Because you have killed innocent people, you're going to shout at the top of your voice in another part of the country, and you're purporting to be a leader of a country. Every life must count. And then you're obsessed with saying, oh, my next responsibility is to take Raila to Bondo. Raila knows how to get to Bondo. I don't need to be Ruto to take me to Bondo. But what is done is criminal. These people's hands are full of the blood of innocent Kenyans. Innocent Kenyans. And that is why we are all very emotional about this. And this is not something that should be allowed to pass away. We have said that Kenyans have a right. People have a reason to go to the streets. People are not mad to go to the streets merely because Raila said go to the streets. They're going there because of their good reason to do so. They're talking about high cost of living. They're talking about high taxation. They're talking about education for their children. They're talking about electoral justice. All these are very fundamental issues that Kenyans are raising against this regime. And therefore, we have said that this regime must stand condemned in the strongest terms possible with all civilized mankind. We will not be cowed. And I've said that people don't have to come to the streets. There are many other different ways of protesting. We can ask the people to stay home and don't go out to the street to be shot by police. And next time, we are not going to ask people to go out and demonstrate. We'll tell them, kaa nyumbani. Kaeni nyumbani. And people will stay home. They will not go to work. Mr. Ruto does not own Kenya. It does not own Kenya. It does not own Kenya. And Ruto Kenya does not consist of only two tribes. Kenya consists of 46 tribes. Even those who did not vote for Kenya Kwanza are Kenyans and are tax-paying Kenyans, and they have a right to demand services from a government. So we will not allow you to play with the rights of innocent people. We will not allow you to trample the rights of our people. We will resist, we will resist, and we will resist. We have agreed, yes, we can talk. But we will only talk so long as there are conducive environment for talking. We have also said we do not want a share in Kenya Kwanza government. We do not want handshake, hands which are tainted with the innocent blood of our people. We will not touch those hands. Not touch those hands. We will not touch those hands. We will stick to what is right for our people. Jothurwa. Aloso mang'eny ahinya gi mirima nikech adwa nanyis Ruto ni ok wadwa tugo kode. Ofuwo kang'o? Ofuwo kang'o? Erokamano jothurwa. Koro ang'eyo ni koro jowa dwa dok kucha, jadolo nitie ka, koro nitie gimoro ma kogo matin gi jogi mang' jadolo wetu kucha ka.